Nilikupa story kuhusiana na kitu ambacho alikiposti au amekiposti Pastor Nick Shaboka juu ya kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa yake na Rose Shaboka imevunjika. Sasa Nick Shaboka, pastor huyu, akawa ameposti video akionyesha akiwa na furaha, tabasamu kama lote na nini, safi kabisa, kwamba ni kama kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii yeye kwake fresh tu, wala hata hakimuumizi kichwa. Watu kwenye comment section kila mmoja akawa anaongea lake. Watu wanasema ukiona mtu anaposti sana kutaka kuprove wrong kuwa yuko sawa, basi hapo ndo najua kuwa kuna kitu hakipo sawa. So kwa mujibu wa Pastor Nick Shaboka, yeye kwake inaonekana hii kitu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii haimuumizi kichwa. Tuliona kila ambacho alikizungumza Pastor Rose Shaboka, mke wa Nick Shaboka, na kaeleza kwa Maimartha na kuonesha kabisa kuwa kuna kitu hakiko sawa kwenye ndoa yake. Lakini akasema ye si mtu wa mitandao kuongelea sana kwenye mitandao hayo mambo, lakini wakamwambia Maimartha akamwambia kuwa lakini ndugu wa Pastor Nick Shaboka wanakushambulia kwenye mitandao. Akasema hakuna shida, yeye si mtu wa mitandao. Kwa hivyo kama wao wanazungumza kwenye mitandao hakuna shida, waache wazungumze. Waache wazungumze. Sasa baada ya hayo yote kuwa ametokea, nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Rose Shaboka, Pastor Rose Shaboka, nikakuta posti yake ambayo kaposti yeye ameendelea na kazi yake ya utumishi wa Mungu ambako amekuwa akitangaza makongamano tofauti tofauti ambayo yatafanyika kanisani kwake na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii ambayo ameposti picha katika mwonekano fulani hivi mzuri na kusema tu shalom watu wa Mungu, Mungu wetu ni mwema na ukuu wake ni mwingi kwetu. Tunajiandaa na kongamano letu kubwa la mwezi wa tatu tarehe 27 mpaka tarehe 28 March pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kila mmoja anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa yake na Pastor Nick Shaboka imevunjika. Diva the Boss akawa mtu wa kwanza hapa kucomment kwa kusema amen mama. Huyu anasema mama yangu mimi, my mom, anasema mapenzi tele kwako, we love you so much mama, proud of you pastor. Yesu ameshinda, shetani ameshindwa, amen. Huyu anasema stay blessed mom, we love you so much, tutakuwa upande wako no matter what. Huyu anasema keep going wajina wakina Rose hatujawahi kuwa wababaifu. Huyu anasema look at love all this woman. Anasema mimi nakupenda sana indeed. We love you so much mrembo. Tutafika kwa wingi, nakupenda sana mama. Yani sijui ni kwa nini ila uwe na afya njema mama yangu. Huyu anasema naandika nafuta, naandika nafuta. Pastor Rose wa Tanzania tunakupenda sana. Tunajua kabisa kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu na umebeba huduma kubwa ambayo adui anahangaika nayo ili aweze kuiua. Lakini kama Mungu aishivyo, ambaye anasema katika neno lake, nilipo mimi ndipo alipo mtumishi wangu, hata afanyeje hakuwezi. Maana kazi zako ulizozifanya za Mungu toka unasoma mpaka leo hii zinakutetea na zinasimama, zinakupigania. We are praying for you and we love you so much. Huyu anasema focus, well said, praise the Lord. Huyu anasema umesema yote, hii sasa usifute. Huyu anasema mama nakusalimia kwa jina la mfalme mkuu Bwana Yesu wa utele. Pia nakupenda leo, naomba rejea ushauri wako kwangu ulionipa tarehe 12 mwaka 2024, au ulionipa mwezi wa 12 mwaka 2024 wakati wa viatu vyangu, sababu wewe ni namba moja tu Women Ministry. Najifunza kwamba najifunza kwao, na hapa Bongo nisidanganye, ni wewe tu ndio kinara wetu. Ona tunavunja lile lilaana La vipawa kuishia humu humu tu. Unapeleka injili yetu international na hata sio mropokaji. Sijawahi sikia umepishana na mtu Rose wetu, hata watumishi wenzio zaidi wao kukuvaa na hata huwajibu. Anasema ni kama ambavyo unatufunza sisi. Unadhani malango ya kuzimu yatatulia? Ona hata wajina wako madhabahu za mbingu ya Tanzania isiyotaka mwanamke afanye lolote la maana, hasa katika huduma ilivyo mjaribu kumuua na kuzima kipawa. Anasema shetani kiko wapi? Anasema Yesu mshindi, wewe chapa kazi ya mbinguni. Ameandika ujumbe mrefu kweli kweli huyo. Haya. Huyu anasema si ha Yesu mwema endelea kwamba endelea kwamba Yesu mwema aendelee kukuatamia na kukulinda kama mboni. Anasema hukujiumba, hukujiita, anasema yeye yuko nyuma yako, yani kusudi lako lazima litimie. Huyu anasema kuwa I love you so much mama, neema Kristo ikufunike na ikustawishe daima. Keep the fire burning. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tunakupenda sana mama, umewekwa kwa ajili ya kusudi maalum. Mungu akufunike mama, kwamba Mungu akufunike mama Mike. Asante kwa kuendelea kutoa injili mama. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Rose Shaboka baada kuwa ameposti tu picha yake hapo. Unaweza kuona watu ambavyo wamezungumza kweli hapa kwenye comment section. Huyu hapa anasema kila kitu kina sababu na Mungu akikuchagua kwa ajili ya jambo fulani na akakuamini sana kwamba na akakuamini sana, muda mwingine hana haja ya kukuelewesha isipokuwa ni kusababisha uanze hivyo. Kuna uelewa utauelewa baadaye na ni mkubwa sana. Umeandaliwa kwa ajili ya wengi wanayopitia hali kama hiyo, kusimama tena na kusonga mbele. Tuko nje ya muda, mission ya Mungu lazima ifanikiwe kwa namna yoyote ile. Anasema ni wengi kwamba ni wengi wataokolewa. Huyo mwingine akaja akasema kuwa nakuja cheki ulivyo mrembo Rose. Hapo lipo unapendwa na Baba wa mbinguni alokuumba, baba yako alokuzaa, halafu kuna sisi ambao tunakupenda tu, yani jina lako na sura yako nzuri vinatupatia furaha. Tunza tabasamu lako kipenzi, maana ni faraja kwa wanawake wengi. Wewe ni mwanamke jasiri na unayempenda Mungu. Fanya sehemu yako ya kuponya mioyo ya wanawake kupitia mafundisho mema. Anasema uponyaji wa moyo wako mwachie Mungu ashughulike nao kama unavyoshughulika na yetu kupitia mafundisho yako. Wanawake ni jeshi kubwa sana. Tunakuja kwa wingi pastor, andaa tu additional venue.